Elimu muhimu sana. Ndugu, elimu ni mali sasa. Ndugu, elimu muhimu sana. Ndugu, elimu ni mali sasa.
Unategemea nini wewe mzazi mwenzetu, vitendo unavyofanya juu ya watoto wako? Watoto wako wadogo unawanyima elimu, wataishi vipi maisha hapo baadaye?
Ndugu, elimu muhimu sana.
Hapa studio ninaye mmoja kati ya wanamuziki waandamizi hapa nchini. Yeye amewahi kufanya kazi na makundi ambayo mwenyewe atayataja nitakapompa nafasi hiyo. Ni mwanamuziki ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika kuupigania, kuutetea muziki wa dansi hapa nchini. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao naweza kusema wamechangia sana ustawi wa jamii yetu hapa nchini Tanzania kupitia tungo ambazo alizifanya katika shughuli hizi za muziki wa dansi. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Maurus Karoli Mzeru Lambija Moto, ndio majina yangu hayo.
Asante sana msikilizaji. Katika studio leo tunaye almaarufu Maurus Mzeru. Yeye mwenyewe amejitambulisha hapo, lakini mimi nitampa fursa ili aweze kutujuza na mengineyo. Ndio, Maurus Mzeru ni mmoja kati ya watu ambao mmetoa mchango mkubwa sana katika ustawi wa jamii yetu hapa nchini Tanzania kupitia sanaa yako ya muziki wa dansi. Kwa faida tu ya wasikilizaji na faida yetu sisi hapa studio, utupe historia yako kwa ufupi. Kitu gani hasa kilikusukuma ukaingia katika masuala haya ya muziki wa dansi?
Mimi kitu kilichonisukuma kuingia hasa katika muziki wa dansi ni upenzi mkubwa tu katika muziki ya dansi, na hasa kwa kipindi kile nilikuwa namsikiliza kwa sauti. Sikuwahi kumwona marehemu Salma Abdalla,
E Mola wangu, e Mola wangu, nivue na ya dunia. Hao walimwengu wanitafuta kwa madawa, wataka wanidhulumu roho yangu ili wapate furahiwa. Nami natoa salamu zangu ningali humu dunia, kwa ndugu na jamaa zangu za mapenzi na furaha, za kuwatoa wao uchungu ajali naponifikia.
alafu kisha yake kuwa na upendeleo mkubwa sana wa kumsikiliza rafiki yangu kipenzi, Mungu amlaze pema mahali pema peponi, Mbaraka Mwinshehe Mwaruka.
Naponiona mimi nipo, wewe nyamaza. Moto wako washa nje, hapa maji yatazima. Naponiona mimi nipo, wewe nyamaza. Moto wako washa nje, hapa maji yatazima. Naponiona mimi nipo, wewe nyamaza. Moto wako washa nje, hapa maji yatazima.
Ili nivuta sana mimi kuingia katika jamii hii ya music.
Maurus Mzeru, muziki hasa kwa kujifunza ulianza mwaka gani?
Mimi naweza nikasema music katika kujifunza sikufundishwa na mtu.
Mm.
Isipokuwa katika kusikiliza ile milio ya gita inavyokwenda na namna yake jinsi inavyokwenda na kuangalia watu wanafanyaje, basi ghafla nikajitukia pole pole nikawa na mimi mpigaji wa music.
Mm. Mm. Wa muziki.
Ndio.
Unakumbuka mwaka gani wakati sasa ndo unaanza? Ilikuwa ni mwaka gani? Miaka ya mwanzoni?
Wakati mimi naanza katika miaka 69 70.
69 70.
69 na miaka ya 70 ndio nilikuwa nimeanza pole pole.
Unaanza anza.
Yeah.
Sawa sawa, naona wakati huo hata mtu ambaye umemzungumzia yeye alikuwa katika piki ya juu sana na kundi la Morogoro Jazz wakati huo.
Alikuwa katika piki ya hali ya juu sana.
Hayati Mbaraka Mwishehe Mwaruka.
Yeah.
Sawa, na ulianzia wapi? Ulikuwepo hapa jijini Dar es Salaam au labda kuwa nje ya mkoa?
Mimi ni maisha yangu yote ni hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Sawa, na wakati huo unaanza harakati hizi ulianzia wapi na katika kundi gani ama makundi yepi yale madogo madogo ambayo yalikupa uzoefu zaidi wa kufanya masuala haya ya muziki, na ulianza na chombo gani?
Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya uzoefu wa kukusanya vijana wenzangu kwa pale nyumbani kwangu nilipo, na nikawa wepesi wa kuanzisha vikundi.
Ndiyo, ndiyo.
Kundi ambalo nilikuwa nimeanzisha, tulikuwa tunatumia kwenda katika zile bendi ambazo zilizokuwa tayari zina vyombo.
Mhm.
Wanapopiga music kile kipindi chao cha mapumziko, basi tulikuwa tunaomba nafasi na sisi ya kuweza kushiriki nao nyimbo tatu mbili ambazo tulizokuwa tumezitunga sisi wenyewe na kufanya nao huku mtaani.
Ndiyo. Mm. Mm.
Hiyo ikawa imenipa mimi uzoefu wa kuendelea.
Sawa sawa. Ilikuwa ni maeneo gani hayo? Haya makundi ambayo mlikuwa mnakwenda sasa na nyinyi mnapata nafasi ya kufanya burudani ya muziki. Ilikuwa ni makundi gani hayo? Na hiko kikundi chako ilikuwa ni maeneo gani hapa Dar es Salaam?
Niliwahi kupata nafasi hizo katika kundi la Safari Trippers.
Ndiyo, ndiyo.
Alafu hatimaye yake kwa mara ya kwanza kabisa huyu ndugu yangu Hayati Mbaraka alipokuja kupiga DDC Social Hall Kariakoo, na naamini yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuanza kupiga bendi pale.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Kariakoo. Ndiyo.
Na hapo vile vile nilikuwa napata nafasi ya kwenda kufanya show baada ya yeye kupiga ule muda wa mapumziko, basi tulikuwa tunafanya sisi tunakwenda kufanya.
Ndiyo. Na nyinyi mnakwenda pale. Baadhi yenu wapo ambao labda baadaye walikuja kuwa wanamuziki wakubwa kama ulivyo wewe katika ile kikundi cha wale vijana ambao uliwakusanya.
Wapo wanamuziki ambao walikuja kuwa wakubwa.
Miongoni mwao ni kina nani hao?
Mmojawapo ni Bwana Julius Mzeru ambaye ni ndugu yangu, yeye ni mpiga vyombo vyote, ana taaluma zote, isipokuwa pale alipokwenda DDC Mlimani Park, kwa vile walijitosheleza katika upande mwingine, basi yeye akawa amekaa katika upande wa besi.
Mpiga bezi huyu na sawa sawa. Anapiga vyombo vyote. Sawa sawa. Wabezi.
Lakini hata hivyo, siku ambazo fulani ya kufika fulani ya kufika, yeye alikuwa kama ni kila.
Sawa sawa.
Na mwingine naye ni bwana mdogo Abdalla Gama.
Ndo katika kundi la hao vijana ambao mlikuwa mnakwenda sasa.
Wote walikuwa wametokea kwangu, kuanzia kujifunza kwake na zoezi lake, basi na vile vile akatokea kuchipukia akawa mwanamuziki halisi.
Sawa sawa. Ndio. Baada ya kufanya kazi na kikundi hicho cha vijana ambao mlikuwa mnakusanyika na kwenda kwenye makundi ambayo yalikuwa yanafanya muziki, mkapewa nafasi. Baada ya hatua ya pili sasa ilikuwa ni wapi katika safari yako ya kimuziki? Maana hapa tumesimama zaidi katika maisha yako ya kimuziki.
Katika hatua ya pili ya safari yangu ya kimuziki, baada ya kupata ajira katika kiwanda cha kampuni ya Matsushita National Battery Pugu Road, pale mimi nikaanzisha mimi mwenyewe ile bendi ya National Panasonic Sound.
Pugu Road kule. Ndio, ndio.
Mimi ndio nilikuwa kiongozi wake na mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wa ile bendi
Hii ilikuwa ni mwaka gani hiyo kundi lile mlilianzisha pale?
mwaka 82 katika kumbukumbu zangu sikosei, kwenye miaka 80.
82 pale. Na miongoni mwa wanamuziki ulishiriki nao pale katika kuliasisi kundi hilo la National Panasonic, unawakumbuka?
Miongoni mwao nawakumbuka. Nilikuwa na huyu bwana Julius Mzeru, nilikuwa na Mbaraka Yusuf, nilikuwa na Bakari Milanzi.
Sawa sawa. Baraka Yusufu yeye alikuwa anapiga chombo gani huyo?
Yeye alikuwa anapiga rhythm guitar na kuimba nyimbo fulani aliimba.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na Bakari Mlanzi
Yeye alikuwa anapiga saxophone na kuimba.
alikuwa ni mwimbaji pia. Baadhi yao wengine labda ambao unawakumbuka?
Shaka Mswamili marehemu, Mungu amlaze pema mahali peponi.
Ndio. Ndio.
Bwana Ladislaus Manyama
Ladislaus Manyama huyo. Sawa sawa.
naye vile vile Mungu amlaze mahali pema peponi. Bwana Shaban Kwalo naye ni marehemu pia, Mungu amlaze pema mahali pema peponi.
Ndio.
James Liamba ambaye ndio huyo alikuwa anapiga organ, mpiga kinanda.
Mpiga kinanda huyu. Sawa sawa.
Kuna Matata Juma, kuna Jacob Aisdori. Au kwa kuwakumbuka ndio tulikuwa nao pale.
Waasisi wa kundi la National Panasonic hawa.
Hao ni waasisi wa kundi la National Panasonic Sound.
Panasonic. Maurus Mzeru, tupe kidogo pale ilikuwaje? Kuna ofisa mmoja tu alitokea akasema jamani, hapa lazima tuwe na kundi la burudani kiwandani, ama chachu hasa ilitokea wapi hasa mpaka kundi lile likaanzishwa?
Ni mimi ndio nilianzisha hiyo chachu. Kulikuwa na welfare officer moja alikuwa anaitwa Bwana Sudi.
Bwana Sudi.
Tulikuwa na celebration ya Jubilee, tunasema kutimisha miaka 5 ya kiwanda. Tulifanyia Diamond Jubilee. Kwa kipindi hicho, kwa kuonyeshwa kwamba sisi tulikuwa tuna uwezo wa kufanya hivyo, mimi nikaenda nikakodi vyombo vya marehemu Kipande, Kilwa Jazz Band, kwa kuonyesha viongozi pale kwamba na sisi kikundi hichi tupo na tunahitaji kuanzisha bandi hapa.
Kilwa Jazz. Ndio. Maana penye wengi pana mengi, kuna taaluma mbalimbali.
Pana taaluma mbalimbali, tunaweza music.
Sasa na sisi tunaweza muziki jamani.
Sasa kwa mara ya kwanza miaka 5 ilikuwa kuweza kufanikiwa sana, kwa sababu alikuja marehemu Patrick Barsija na bendi yake pale kiwandani. Alikufanyika hilo zoezi, lakini zoezi lililofanikisha ile la miaka 10 tena jubilee ya kiwanda. Ili ndio zoezi lililofanikisha, kwa sababu michezo yote, netball, mpira, judo, na sisi hatimaye bendi tukaweza tukafanikisha, basi tukaweza tukaletewa vifaa.
Sawa. Ndio.
Lakini ilikuwa kwanza nimetumia vyombo vya marehemu Hayati Kipande kuonyesha kwamba kuna vijana wanaweza kufanya kazi hizi.
Ndio.
Na rais wetu wa kiwanda wa Matsushita alikuja kutoka Ujapani, baada ya kuona sisi tunaweza, basi kiwanda kafikiria kutuleta vile vyombo kutoka Ujapani.
Ndio. Ndio. Japani.
Yeah.
Maurus Mzeru, ilikuwaje wakati vile vyombo sasa vimefika? Vyombo hivi hapa jamani, chukueni vyombo hivi hapa. Ilikuwaje pale?
Vile vile kwanza katika msisitizo mwingine katika maofisa wetu walikuja kuendeleza hiyo habari baada ya Bwana Sudi kwenda pale, palikuwa na mheshimiwa mmoja anaitwa Yese, Charles Yese.
Sawa.
Huyu alikuwa mchezaji wa Young African, ndio alikuwa welfare officer wetu pale, na nashukuru alipata ushirikiano na wa mheshimiwa mmoja anaitwa Bwana wa Maingu, na daktari mmoja alikuwa anaitwa Bwana Bwijo, alikuwa wako pale katika supporting.
Sawa sawa.
Basi tukaweza kufanikisha hilo suala sasa la kupata hadi vyombo vile vya muziki.
Mkaunda kundi. Sawa sawa.
Nao ndo walikuwa viongozi wetu moja kwa moja katika upande wa welfare officer.
Kwa hiyo vyombo hivi vimekwisha wasili pale Maurus Mzeru.
Yeah.
Imeshakabidhiwa pale vyombo pale.
Ndio.
Hatua gani ilifuata?
Hatua iliyofuata ilikuwa ni kuanza kufanya mazoezi, na tulikuwa tena kidogo na marehemu Patrick Barsia kwa siku 2-3 hivi, alafu baadaye akaondoka zake, bendi nikaachiwa mimi.
Ndio. Ndio.
Hatimaye tukaingia Radio Tanzania kwa sababu ya kufanya recording kwa mkanda wa kwanza.
Recording. Mazoezi mlikuwa mnafanyia sehemu gani hasa mazoezi?
Tulikuwa tunafanyia kiwandani pale pale.
Pale pale kuna eneo kubwa pale nadhani pale.
Yeah. Kubwa sana tena nzuri tu.
Hapo umetueleza historia yako kwa ufupi ya kimuziki tangu ulipoanzia mpaka pale umekuja kuibuka katika kundi hili la National Panasonic.
Ndio.
Laiti moyo ungekuwa
Laiti mongekuwa
na kifuniko radhi kukwambiaga, fungua uone unavyokereketa mama, lakini sasa imekuwa bure kaka, baki na uguza vidonda vya moyoni. Hey, ninene nini utambue na kupenda.
Kibao hiki kinaitwa Tofiki. Maurus Mzeru umeshiriki kwenye kibao hiki.
Ndio.
Kabla hatujazungumza, tuwape kidogo wasikilizaji ladha ya kibao hiki, halafu turudi katika mazungumzo yetu.
Sawa.
Tofiki kaka, bado ninakupenda, lakini kaka hatuaminiani, wanishangaza sana, nashindwa kaka.
Lakini kaka hatuaminiani, wanishangaza sana, nashindwa kaka.
Kibao ambacho kipo hewani ni kutoka kundi zima la National Panasonic. Kibao kinaitwa Tofiki. Lakini hapa studio leo hii ninaye mmoja kati ya wanamuziki ama mwanamuziki mwandamizi ambaye yeye ameshiriki katika kibao hicho ambacho kinaitwa Tofiki. Kuna mengi hapa utayapata juu ya kibao hicho, kuna mengi utayapata juu ya kundi la National Panasonic. Ni kati ya makundi ambayo kwa hakika yametoa mchango mkubwa katika ustawi wa muziki wa dansi hapa nchini, pia katika ustawi wa jamii, kwa sababu ni kundi ambalo lilitoa vibao ambavyo vilikuwa ni elimu tosha kwa jamii ambayo inatuzunguka. Maurus Mzeru, kibao hiki Tofiki, mtunzi ni nani?
Mtunzi ni Bakari Mlanzi.
Bakari Mlanzi.
Yeah.
Yeye alishiriki kama nani humu ndani katika kibao hiki?
Yeye aliimba na
Ndo huyu ambaye kaanzisha kibao hapa, sauti yake hii.
ndio yeye huyo.
Hii ni sauti yake.
Hii ni sauti yake.
Nikimuuliza kama kuna kosa au kitu ambacho niliyemkosea, kusema hakuna kakao kaka.
Wewe mwenyewe umeshiriki kwenye kibao hiki.
Nimeshiriki kikamilifu.
Umeshiriki katika chombo gani hasa?
Nimeshiriki katika solo lead guitar.
Ulipiga solo gitaa kwenye kibao hiki.
Yeah.
Hata mwimbaji mwenyewe alisimama katika maeneo ya masikitiko katika sauti yake alivyotengeneza hapa.
Ndio.
Bakari Mlanzi hiki kibao alikitunga katika tukio ambalo alishuhudia ama lilimuhusu yeye mwenyewe, au labda mtunzi alikuja tuna shairi pale, jamani, na shairi langu hili na nyinyi mkaona ngoja mfanyie kazi tu.
Huyu siwezi nikasema kwamba yalimkuta au hayakumkuta au aliona mtu anapata hayo matatizo, kwa sababu mara nyingi mtunzi au mwanamuziki anaweza katunga kitu kilichomkuta mwenyewe, limemfika mtu, mtu amemletea hilo shairi. Sasa sisi yeye alipoleta, sisi tukalifanyia kazi, hatukuweza kumuuliza limekuwaje.
Mlifanya kazi kwamba bwana hivi vipi bwana, lakini yote hayo bado ilikuwa ni elimu tosha hiki kibao. Hapa aliimba yeye mwenyewe.
Aliimba yeye mwenyewe.
Na alishirikiana na nani safu ya uimbaji?
Safu ya uimbaji hapo alishirikiana na Ladislaus Manyama na Shaka Mswamili.
Ndio Shaka Mswamili.
Yeah.
Kwa hiyo waimbaji, sauti za waimbaji walikuwa ni watatu hapa.
Walikuwa ni watatu.
Katika solo gitaa ulikuwepo mwenyewe hapa Maurus Mzeru.
Nilikuwa ni mimi.
Mlitumia magitaa mangapi hapa?
Hapo tulitumia magita matatu.
Matatu. Kuna rhythm gitaa alicheza nani kibao hiki?
Mbaraka Yusufu.
Mbaraka Yusufu. Na gitaa zito kabisa lile la bass.
Alicheza Julius Mzeru.
Namzungumzia Julius Mzeru huyu, ndugu yako huyu, ama mpiga bass ambaye amefanya makubwa katika kundi la Mlimani Park huyu, na mtunzi wa kibao cha Asha Bora.
Ni ndugu yangu. Yeah, ndio. Ni yeye.
Sawa sawa kabisa.
Asha, bora nikueleze jambo linalonikera kila siku, ni tabia ya kumsifia mchumba wako wa zamani. Asha, bora nikueleze jambo linalonikera kila siku, ni tabia ya kumsifia mchumba wako wa zamani.
Katika kibao hiki kuna drum imepigwa kwa ustadi sana. Drum alishiriki nani, na kumbukumbu hizo?
Kuna mheshimiwa mmoja anaitwa Kelea.
Kelea.
Ndiyo yeye aliyepiga hiyo drum.
Hiyo drum.
Na ndio alikuwa mpigaji wetu hasa wa drum.
Sawa sawa. Wa drum. Yeye na Matei Joseph, nani alitangulia kuja kwenye kundi hili?
Huyu Kelea ni muasisi wa hili kundi.
Mwasisi wa kundi
Matei alikuja huko baadaye, baada ya mimi vile vile kuondoka tayari katika band.
kuondoka. Kwa hiyo hapa kuna drum na ala nyingine hizi.
Na ala nyingine.
Hii sasa ni kwa nini hasa? Maana mziki ukiusikiliza unakuwa umejaa na umekamilika. Kwa mtu kujua kwamba kibao hiki tumba hazikutumika inakuwa ni tabu sana, kwa sababu umekamilika, yani umejaa mziki vizuri.
Kwa wakati ule, kwa mwaka ule, kwa miaka ile sisi tulikuwa na vyombo vya kisasa sana. Ni vyombo vilikuwa ni vizuri na vilikuwa ni vipya Ni vyombo vya aina ya Roland. Kwa hiyo vilikuwa ni vyombo vipya na vyombo vizuri, hiyo na sisi tukavitumia vile ilivyokuwa imetakikana.
Imetakiwa pale.
Yeah.
Labda kabla tujaendelea na mazungumzo yetu, tumwachie kidogo msikilizaji hapa apate ladha kidogo ya kibao hiki Tofiki, halafu tutakaporudi basi kuna vitu ambavyo tutaendelea kuzungumza.
Sawa.
Kondoni mamaga subira huwa huna wajitosa, japo ukiadhiriwa wala wewe kujali makama. Yeah, mama, ni nani ajuae kipendacho moyo, imani ukutoka si usiku wala mchana, wewe uko mikondoni mama, subira huwa huna wajitosa, japo ukiadhiriwa wala wewe kujali kaka.
Imani ukutoka laiti moyo ungekuwa
Laiti mongekuwa.
na kifuniko radhi kukwambiaga, fungua uone.
Kibao kinaitwa Tofiki, tunzi Bakari Mlanzi huyu ambaye yeye mpulizaji wa ala ya upepo, pia ni mwimbaji huyu wa kundi la National Panasonic. Lakini mmoja kati ya watu ambao wameshiriki kwenye kibao hiki, mpiga solo ambaye pia alikuwa ni kiongozi wa kundi hilo la National Panasonic, Maurus Mzeru, mimi ni naye hapa studio. Maurus Mzeru, katika kundi hili mlikuwa mna piga muziki tu wa kuburudisha wafanyakazi pale kiwandani, au mlifanya hasa muziki wa ushindani katika kumbi mbalimbali
Sisi kwa kifupi tulikuwa tunapiga music wa kuwaburudisha wananchi kwa ujumla.
kwa ujumla?
Tulikuwa tunapiga music kwa kujumuisha kuwaburudisha wafanyakazi, na katika kumbi mbalimbali tulikuwa tunapiga music.
Na ukumbi hasa ambao ulikuwa ndio ukumbi wa nyumbani ulikuwa ni ukumbi upi huo?
Mara nyingi kule Buguruni tulikuwa tunapiga katika kumbi moja ilikuwa inaitwa Casanova kwa wakati huo, na kulikuwa Super Fanaka.
Ndio. Super Fanaka pale.
Na kwa jeshini kule Bwalo Tulivu vile vile tumepiga sana.
National Panasonic.
Ni national.
Kibao hiki Tofiki kilifanya vizuri sana na kilitangaza sana kundi hili la National Panasonic. Wale mashabiki wa bendi hii ya National Panasonic walikipokea vipi kibao hiki baada ya nyinyi kuja kukirekodi na sasa mko katika kumbi zile mnapiga kibao hiki?
Kibao hichi kilipokelewa vizuri sana na mashabiki kufuatana na ujumbe uliokuwa humo. Kwa hiyo ule ujumbe na shairi ambalo lilikuwa humo ndani limefanya watu kuwa na kivutio sana cha kuweza kupenda huu mwimbo.
Baada ya kwenda kurekodi kwa mara ya kwanza kabisa, vibao hivi vimetoka na vikaja kwa kweli vikatoa changamoto kubwa kwa makundi mengine. Nyinyi wenyewe kama wanamuziki ama wewe mwenyewe Maurus Mzeru kama kiongozi wa kundi hili, mtu ambaye ulianzisha harakati za kuanzishwa kwa kundi hili, ulijisikia vipi pale?
Mimi nilijisikia na furaha sana na nilijisikia na hari kubwa sana. Kwa kipindi kile damu ilikuwa iko moto na damu yangu ilikuwa inafanya kazi.
Ndio, kwa sababu
Si kwa utu uzima kidogo leo nishika hivi sasa, nilijisikia vyema sana, nilijisikia bora sana.
kwa upande sasa wa viongozi wale, kuna viongozi ambao nyinyi mliwaambia kwamba jamani, sisi tunaweza muziki, ni wanamuziki, wale wakavutiwa kuleta vyombo. Wao sasa walipokea vipi vile vile mafanikio makubwa ya kundi hili?
Kwanza walipokea kwa mafanikio makubwa kundi ambalo lilitangaza kiwanda kwa ujumla Afrika Mashariki na katika Tanzania, kwa sababu ilikuwa ni sehemu moja wapo publicity, bendi ya National Panasonic, hiyo bendi ya kiwanda cha betri. Kwa hiyo kuna matangazo mengine ambayo yalikuwa yanafanywa pasipo kutumia gharama. Inapopigwa nyimbo radio ya National Panasonic Sound, pale pale kimetajwa na kiwanda cha betri. Kwa hiyo ni moja ya faida ya kampuni ilikuwa imepata kwa kuanzisha banda. Na walilipokea swala hili vizuri tu, kwa kuwa katika kila mahali unapoanzisha kitu akikosi kuwa na majaribu na akikosi kuwa na mitihani, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa kwa hali ya tofauti ya ufikra kwa jinsi ilivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Na mara nyingi jambo lolote huwa halikosi faida na changamoto zake.
Ndio.
Haiwezekani mkapata mafanikio tu, lakini lazima vile vile kunakuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinawaandama vile vile katika kufikia hayo mafanikio.
Yeah.
Wakati tunaelekea ukingoni kabisa mazungumzo yetu, mwisho kabisa, una neno gani la mwisho kwa mashabiki na wadau wa muziki wa dansi?
Mimi kitu ambacho nilichokuwa nimezungumza, kwanza kabisa nitaitumia nafasi hii, Banda National Panasonic ina deni kubwa sana kwa wananchi wa Songea.
Ilikuwa inatakiwa sana na mashabiki kule waende. Kwa hiyo mama yangu mpendwa hapo alipokuwa, kama yeye asikii basi watu waweze kumueleza Jenista Mhagama. Ni kweli kabisa nilitaka kumueleza jinsi washabiki na wapenzi wa kule jinsi walivyokuwa wanaidai bendi hii, na mimi mwenyewe kabla bendi hii haijapotea. Kwa hiyo midamu nina bendi sasa hivi niliyokuwa nayo, lakini bado nina deni la wananchi wa huko Peramiho na Songea kwa ujumla. Naomba nitumie nafasi hii kumueleza. Na pili, ningependa kuwaeleza wanamuziki kwamba tujitahidi kutembelea mikoani, na mikoani tufikishe mziki wetu kwenye vijiji. Kuna watu wanasikia majina ya watu lakini sura zao hawazijui. Mtu anapoiona sura ya mwanamuziki yoyote maarufu ndipo anapojawa na hamasa ya kuupenda mziki. Hawa watu wengine wanaokwenda kupiga mziki wanaonekana kwa sura zao. Kwa hiyo kuhudumisha mziki wetu ni wale wanamuziki wenye majina waliokuwa maarufu wafike kule mikoani na vijijini, na wafike na CD zao. Wanapiga music na huku wanauza zile CD. Hapa ndipo tunapoweza kujumuisha na kuimarisha mziki wetu, sio kwa kusikika ndani ya redio na majina tu ndani ya redio, watu hawaonekani. Kwa hiyo kuto kuonekana kwetu mikoani na ndio kufifia kwetu sisi mziki wetu wa dansi. Pili, tujitahidi sana kuwa na biti zetu sisi wenyewe mchanganyiko. Tusingoje fulani atoe na sisi tunakwenda huko. Tujitahidi kama vile walivyokuwa wamefanya ndugu zetu waliopita na marehemu Mbaraka Kipande, Mike Ono Kileo. Dar es Salaam Jazz Band kipiga unajua Dar es Salaam Jazz Band. Morogoro Jazz Band kipiga unajua. Kilwa Jazz Band kipiga unajua ni Kilwa. Sasa tujitahidi kufanya hivyo. Lingine nalotaka kuzungumza kwa wana muziki ambao sasa hivi wanapiga muziki lakini hawarekodi kama zamani. Natoa mfano kama Mzee Salum Zaoro ajaribu kuingia tena studio. Zairi Ali Zoro ajaribu kuingia tena studio. Na niliwahi kumwambia hayati Patrick Balisidya kabla hajaondoka, hajafariki, aingie tena studio ili mradi kuhudumisha muziki. Kwa hiyo kuna Zairi Ali wananisikia na mnanisikia, mnacheza music ya hoteli, lakini na hii ya kwetu vile vile wapiga watu wanayataka majina yao, wanayasikia, lakini huko vijijini muziki haufiki kabisa. La mwisho kabisa, na wafanya biashara waliokuwa mikoani wafanye mazungumzo, waweze kuwawezesha wanamuziki au bendi hizo zilizopo ziweze zikafika. Na wanamuziki sasa hivi jitahidini tuzidi kuongezeka. Vijana chipukizi, mjifunze vyombo, mjifunze ala, wasitegemee makompyuta tu peke yake, kwa sababu kuna chombo kama cha ala ya kupuliza kimepotea kabisa kabisa, watu wanatumia artificial ya organ. Sasa tuhamasisha hawa vijana wetu wafanye music live kabisa, hata hizo wanazopiga, kama mfano hataki piga Bongo Fleva lakini iwe live. Kitu kingine kwa mziki wa Tanzania nao unauona mimi pamoja nasema uko tofauti kidogo na nini, nawapongeza kidogo Taarab kwa sababu wanachukua seben kidogo wale walichobuni kuchukua seben zingine za music wa dansi na wakachanganya na mambo yao. Mimi naweza nikasema kidogo ameonyesha sura ya aina fulani ya muziki wa Tanzania uko pale katikati, wameuboresha. Ile silence tuko tunatumia sisi zamani, baada ya chemsha, wao wakachukua kipande kile wakakitumbukiza kwenye seben.
We ndage ndage, endelea kuwapa burudani wa Tanzania eh. Iga kinanda, vidole vya tembo. Wapi MC Jojo, MC Kide, Hanifa, Hidaya White, MC Hidaya ndani ya Mashauzi Family. Msalimie Papa Rajabu eh.
Ubunifu hali ya juu. Mimi nasema ni mziki wa kwetu ule. Pamoja tunasema taarabu na kuita modern ni sawa, kwa sababu ni aina ambayo wao wameumudu.
Sawa sawa sawa. Wamebuni.
Kwa hiyo nasema sisi wanamuziki tujitahidi kubuni Na tujitahidi kwenda kwa wananchi huko nje ya mikoa watufahamu, na hasa sehemu za vijiji. Ikiwezekana itafikana mbinu na wafanya biashara, hata sehemu zisizokuwa na umeme tutumie generator ili watuone kule na tusambaze. Na wakati huo tuna CD tunawapa wananchi na mashabiki wa.
Wananchi, mashabiki wa muziki wa dansi. Mimi ni kushukuru sana Maurus Mzeru. Kwanza kabisa ni kushukuru kwa kuja katika studio. Lakini jambo jingine tena ni kushukuru sana kwa neno zuri ambalo umelitoa hapa mwisho katika hitimisho la mazungumzo yetu. Umezungumza mambo mazito sana. Hakika ujumbe utakuwa umefika katika hadhira ambayo umekusudia.
Laiti moyo ungekuwa
Laiti mongekuwa,
na kifuniko radhi kukwambiaga, fungua uone unavyokereketa mama, lakini sasa imekuwa bure kaka, baki na uguza vidonda vya moyoni. Hey, ninene nini utambue na kupenda. Laiti moyo ungekuwa
laiti mo kaka,
na kifuniko radhi kukwambiaga, fungua uone unavyokereketa kaka, lakini sasa imekuwa bure kaka, baki na uguza vidonda vya moyoni. Hey, ninene nini utambue na kupenda.
nikimuuliza kama kuna kosa au kitu ambacho niliyemukosea, kusema hakuna kakao kaka.
Laiti moyo ungekuwa
Laiti mo kaka,
na kifuniko radhi kukwambiaga, fungua uone unavyokereketa kaka, lakini sasa imekuwa bure kaka, baki na uguza vidonda vya moyoni. Hey, ninene nini utambue na kupenda.
Moyo ukipenda inakuwa vigumu kuzuia, inakuwa karaha kwa mtu ajuae kitu mapenzi. Hiyo wazi naeleza ndugu yangu nisikie.
Laiti moyo ungekuwa
laiti mo kaka,
na kifuniko radhi kukwambiaga, fungua uone unavyokereketa kaka, lakini sasa imekuwa bure kaka, baki na uguza vidonda vya moyoni. Hey, ninene nini utambue na kupenda. Hey. Laiti moyo ungekuwa
laiti mo kaka,
na kifuniko radhi kukwambiaga, fungua uone unavyokereketa kaka, lakini sasa imekuwa bure kaka, baki na uguza vidonda vya moyoni. Ninene nini utambue